Mr. Clear the Air.
Mr. Clear the Air mwenyewe.
So how does it feel kuchapwa na light skin Mnaswa?
Ndio. Hey, na mko na ujinga.
Ina feel aje kukuwa loser?
Hey, lakini mko na ujinga sana. Mko na ujinga mzee.
Ujinga gani jamani? Si scoreboard inasema ulichapwa na
Mimi sijai kuwa loser. Kuna washindi mara ngapi?
mara mbili.
Kuna mshindi wa kwanza wa refari, alafu kuna mshindi wanaita aje? Vifaranga vya kompyuta. Kuna mshindi wa vifaranga vya kompyuta.
Oh. So una feel like Mnaswa alimanipulate hao watu ndo
Haku manipulate. Kuna mchezo ilichezwa karata.
Okay.
So karata
So ukubali ulishindwa kabisa.
yeye ndo anafaa kubali alishindwa.
Unajua wanasemango asiyekubali kushindwa.
Nani alikataa kushindwa? Nani alikataa kushindwa?
Mafans wanasema ulichapwa.
Wachana na mafans bana, hawa ni watu ovyo 24 hours bana.
Right.
Wachana na mafans bana. Wachana na mafans.
So unasema uli win according to you.
Ah, mimi niliwin siku zote, mimi ni winner bana. Mimi nilikuambia mimi sijai shindwa bana.
Alright. Rematch umekubali umekataa?
Rematch. Hata walete saa hii.
Mnaswa anasema uliogopa rematch.
Walete saa hii.
Okay.
Walete saa hii.
Sawa. Alafu sasa vita zinaendelea. Sasa hii kuna vita kadhaa, kama kuna Somali Boxer na Majembe.
Somali Boxer na Majembe. Somali Boxer nimemwangalia. Bro, Somali Boxer ni mdeadly mbaya.
Somali Boxer atapiga Majembe.
Vibaya sana.
Buda.
Buda atapiga Majembe vibaya.
Somali Boxer ako na fighting record.
Somali Boxer si Mbavu Destroyer.
Sijaona. Sijaona fighting record yoyote.
Na hata hata ongei.
Majembe amechapa Alfayo, amechapa
Buda, Somali Boxer haongei Buda, hapigi kelele. Somali Boxer si chiwawa, hapigi kelele bro.
Buda, Somali Boxer. Somali Boxer is a good fighter, but kama hajaipigana hatuwezi mjudge tuanze kusema hana record.
Wewe ndio unajua hajaipigana. Tuko na records zake bana. We don't shout bro. Sisi hatuongeangi mingi.
Okay. Lakini Majembe is a strong guy.
Ah, Buda. Majembe alienda kupigana na Chokora.
Si wewe ndio ulisema ma light skin hawajui kupigana. Somali is very light.
Bwana Somali Boxer ni mdeadly. Nimetrain na Somali Boxer namjua bwana.
Okay.
Tapiga ule kijana kama
So watu wakibet wa bet wisely, waekelee kwa Somali.
mimi nawapeanga tu free bet na waekeleanga.
By the last time ulisema Ranger James atachapwa akachapwa.
Na sasa alipigwa. Unajua mnasema mimi nilishindwa, lakini amwangalie ile sekta ingine. Ile sekta ingine bado nataka macho huko.
Watu wanasema ungerudi,
Buda Ranger James alipigwa KO.
lakini ilikuwa bahati mbaya.
Alipigwa hakuna hata o. Sasa bahati mbaya, mbona nyinyi huko mnasema ni bahati mbaya? Mimi kwangu nilitangazwa bado mshindi nikaibiwa na mnasema nilipigwa. Na Ranger James alipigwa KO.
So una feel Ranger James is not a good fighter?
Sasa niliwaambia kutoka kitambo Ranger hakuna kitu, mlikataa kunisikia.
Hiyo nayo ulisema, hiyo nayo ulisema.
Na ni nini tunasumbuana, nini tunashinda tukiulizana?
Hey, pole. Hey, lakini at least ulifanya pesa yangu ilipotelea hapo kwa Ranger kidogo.
Sasa wewe nilikuambia Ranger James atapigwa. Na hata hawakumaliza round 2 ama round 1. Knockout. Na niliomba huyu Ranger James, bado namuomba.
Una feel wewe ungekuwa na Ranger James ungeenda how long?
Bwana mimi hata ningekuwa na Ranger James, hata angerusha hata ngumi. Wacha zile alirusha, walimsaidia sana akarusha rusha kidogo.
Buda, si hata Ranger James alikuwa weak.
Walimsaidia Salim alimsaidia akamwachia tu arushe rushe kidogo, lakini Salim alikuwa wewe yule jamaa.
Ni vile yule mtu alimpata. Okay.
Kuna ile ngumi alimpea ya Joe, kuna ile alikuwa anamfuata naye akaona huruma akusukuma.
So what can you tell Ranger James on camera now that bado unataka vita yake?
A workout juu bado pia mimi si mrahisi. Afanye mazoezi, asifanye nini, asifanye ma push up kwa juu ya visu.
Apige zoezi.
Asionyeshe mazoezi ya kuscript. Nilikwambia hao majamaa wana script.
Asipasue watermelon.
Basi jaribu kupasulia, sisi tupasue watermelon. Sisi tupasue watermelon. Yetu ni mbaya. Yetu ni mbaya. Ai. Salim nilikwambia atapiga ule kijana. Ni mliona?
Ranger James.
Macho ilikaa mbaya, macho ilikodoa, itoka nje yote.
Lakini Ranger James ungepatana out of the ring, do you think you can last even a minute?
Unajua saa hii mtu akiitisha challenge, kama unaona nimekukosea sana, unakuja unaniitisha challenge, alafu tunaenda kwa ring.
Okay. Okay.
Wewe ukitaka vita out of ring, tena tunaweza elewana tu.
Uogopi. Mr.
Buda mimi nilikwambia mimi ni mdead.
Clear the Air. Nilisikia juzi Mandonga anakutaja anakuambia Mr. Clear the Air, wewe nikikupata.
Mandonga nadhani amezeeka na siku zake za kufa zimekaribia sana, anajaribu tu kutafuta atakufia wapi.
Oh, anatafuta mtu atakufia.
Anajaribu kuona anakufia Kenya ama Tanzania ama Dubai. Anajaribu kutafuta mahali penye atakufia.
Unaona unaweza piga Mandonga wewe? Unajua Mandonga is a boxer ya ukweli kabisa.
Mimi? Buda, I'm also a boxer bana. Kwani mimi ni nini bana? Mimi Mandonga ndiye anifikie.
Wewe ni boxer.
Bro, mimi ni deadly. Niliwaambia.
If you were to rate yourself wewe out of 10 utajipea ngapi?
Out of 10. Ah, bro, mimi ni 10 out of 10.
10 out of 10. Kama unafaa urate Mandonga out of 10 utampea ngapi?
Mandonga juu amezeeka na anatafuta mahali pa kukufia ni 1 out of 10. Na hata Knockout, knockout, 1 out of 10.
1 out of 10. So Mandonga ni uzee inamsumbua.
Mandonga uzee inamsumbua. Nataka kuambia Mandonga hivi. Mandonga, hapa Kenya tufanyangi content social media. Utaitisha watu na utakutana nao kwa ring live.
Na watakupiga.
Na sijui utaongea nini. Tuko na samples za kina Ranger James. Mafans walikuwa na Ranger James wengi sana. Walinyamaza wote hata waongeangi.
So Mandonga hii ni warning.
Mandonga anampea warning na anamwambia Mandonga aachane na Kenya na kama anataka aingie Boxing Federation, asign contract. Akuja tandikwe arudi Mombasa.
Hey.
Sio hataki mtu kufia hapa Kenya tuanze oh sasa makesi hapa. Ule jamaa amezeeka toke kwa hii industry.
Okay, sawa basi tuachane na Mandonga. Kuna ma bodybuilders. Unajua tunasemanga mabody yao juu kupigana. Naona Gashau ameitwa sasa. Na ule mwingine anajitaje director nani?
Fili, Fiji, Fili. Ule jamaa kwanza Gashau alimwambia kazi yake ni kupump mataa yake akiweka pressure.
Kwanza uko saidia nani kwanza?
Mimi?
Kwanza na hapo.
Wewe unaona kama anaweza kuwa na support nani?
Director ule wa majuu, si ndio?
Buda, Gashau to the world bro.
Huyu mwingine ako na mwili buda.
Kwendi tuna mwili lakini naambia Gashau. Gashau atapiga ule jamaa vibaya sana.
Gashau ni mzito buda. Gashau ni mzito.
Mlikuja hapa mkaniambia siwezi rusha ngumi. Si nilipiga chiwawa. Sasa Gashau to the world. Gashau anachukua ile pesa asubuhi.
Gashau ni mzito. Before tume
Bro, Gashau anachukua ile pesa asubuhi bro. Mapema Gashau anapiga ile taxi driver, ni counter driver, naona anaendesha mataxi ama manini.
Ni driver, tunajua tu ni driver, sijajua ni driver wa nini.
Ni driver wa US. Unaona
Gashau alisema anaendesha cabbage.
Unajua huyo jamaa alishindwa na maisha ya Kenya. Ukiona mtu ametoka nje ya Kenya, maisha imekuwa ngumu.
Ni kutafuta buda, pia kwenda huko pia si mchezo.
Yeye aendeshe tu truck hizo matruck na aendelee kupump hizo manini akijaa mataya, lakini akiingia sekta ya boxing Gashau atammaliza asubuhi mbaya sana.
Alright.
Gashau atapiga ule jamaa.
Buda ule mse umemuona, si ndio?
Buda, mimi kwa boxing nakuanga latest sana hata kukuliko. Yes.
Na umeona vile ameunga na bado unasema atapigwa.
Hata hajaunga kuniliko mimi.
Unaona ataenda rounds ngapi?
Ule kijana Gashau ule hata wakai sana. Ile hata mafans wakilipia watakaa sana kwa ile ring.
I feel like Gashau anakuwa overrated sasa at this point.
Gashau, unaona Gashau? Gashau ni mdeadly.
Mnamuoverrate.
Tumetrain na Gashau, mimi najua Gashau vizuri sana. Gashau ni mdeadly. Na mimi naweza tumia hiyo kama example. Mandonga aache kelele kwa sababu unaona inasemekana Gashau aligongea ule msee. Sababu yao anapeleka kwa ring.
Oh.
Unakuja tu unaitisha revenge unawekwa kwa ring unashughulikiwa. Ule jamaa atapigwa bado na Gashau. Alimgongea mrembo na bado atampiga.
Okay.
Yeah.
Mufasa versus Olang.
Olanga atapiga Mufasa vibaya sana.
Buda.
Mufasa hajui boxing. Mufasa ni mbwembwe.
Unajua wanasema
Alafu alipewa mtu mwenye hajui boxing. Seba bado hajajua boxing.
last time.
Yes. Seba bado hajajua.
Lakini sababu alikuwa anajigaa sana, anatoka mbio, anakimbia 14 kilometers.
Wewe uliona alipigwa tu na zile masponge za nini za gloves na hakuna hata si ngumi zilikuwa zinaingia kochi.
Mpaka akakuja. So una feel zile ngumi zenye Mufasa alichapa,
Olanga hizo si za boxing bana. Wacha tumpe Olang tutaona.
uko na beef na Mufasa ama nini?
Hapana, mimi sina beef na Mufasa.
Haujai msupport kabisa.
Ah, siwezi. Mufasa kwanza nataka challenge na yeye.
Buda, Mufasa atakuwa.
Mimi ni mdeadly.
Mufasa atakuwa.
Nilikwambia bro, si tuliongea hapa nikakwambia mimi ni mdeadly. Si nilipatikana kwa ring.
Yeah. Yeah.
Kama mtu anafikiria ni mdeadly sana, naona nilipigwa. Tuakuje tu kwa ring.
Hey,
Ni mbaya.